Mtoto kapendeza na uzi wake wa Simba. Avwe vipi anavaa unavalisha nyingine au? Kwamba hii kubwa. Bana, hebu geuka kwa huku tupige story.
Sasa namchukua mwingine huyu mtu nani sio mwenyewe.
Sawa. Geuka kwa huku tupige story. Bana, sisi tumetoka zetu uwanjani. Mchezo wa ligi kuu ya NBC umemalizika katika dimba la CCM Kirumba hapa jijini Mwanza. Yanga akiondoka na alama 3 kwa mkwaju wa penalty. Kama ambavyo unaona hapa, naona shabiki wa Yanga na uzi wake wa Yanga, lakini yuko na mtoto wake. Sasa kitu ambacho sio cha kawaida sana. Naona mzazi yeye ni shabiki wa Yanga, lakini mtoto wake ni shabiki wa Simba na bado mdogo, kwamba kaamua. Na baba wala hajataka kufanya hiana, kamnunulia jezi. Unaona hapa jezi zinauzwa hapa jamani. Ni kitu ambacho naona hii ni michezo, inaonyesha ni kwa namna gani ambavyo mchezo ni burudani wala sio uadui. Simba na Yanga. Bwana kwema?
Kwa mambo vipi?
Safi, unaitwa nani?
Naitwa Mashinani Samson.
Unaishi wapi?
Naishi mitaa ya Igoma.
Ni mwanao?
Sio mwanangu ila ni size ya mtoto wangu wa kiume ambaye nataka nimchukulie jezi hii. Maana ni shabiki wa Simba.
Yaani mtoto wako ni shabiki wa Simba?
Mtoto wangu ni shabiki wa Simba. Mimi ni mshabiki wa Yanga. Mama yake ni Yanga. Kuna wa kike na yeye ni wa Yanga. Kwa hiyo si tuna na watoto wawili, wa kiume na wa kike. Watatu ni Yanga, kasoro yule wa kiume tu ndio Simba peke yake.
Mbona inawezekana vipi? Unajua sio jambo la kulizoea sana hilo.
Swala la mchezo ni mapenzi ya mtu. Kwa hiyo mtoto mdogo yeye anapokuona kwamba timu yake anapenda mimi niwe Simba, basi anakuwa na uhuru. Anayetaka kuwa Yanga naye anakuwa huru. Kwa hiyo unaweza kukuta kwenye familia mama akawa Simba, baba Yanga, watoto akawa Yanga au wamegawana kwamba wa Simba na wa Yanga. Kwa hiyo ni mambo ya mpira.
Kwa hiyo umemkuta papa, kumbe sio mwanao eh?
Huyu nimemkuta hapa lakini ana size, mwanangu ana size kama huyu. Kwa hiyo ninamjaribishia hii nguo, ikimfaa basi nampelekea yule wa kiume.
Unaitwa nani?
Abdulkarim Abduli.
Abdul, wewe ni shabiki wa timu gani?
Simba.
Wewe Simba kweli au kwa sababu kakuvalisha hiyo?
Mimi ni Simba.
Pale Simba unamkubali mchezaji gani?
Fili.
Moses Phiri. Sasa unamwambia hapa na yeye anko akununulie. Si akununulie? Eh?
Mimi nayo.
Ah, wewe unayo. Sawa, hebu niambie kwa mazingira ambavyo unaona mtoto ukikaa naye anakuambia kwamba mimi naipenda sana Simba. Yeye anakuambia anapenda sana wachezaji gani?
Yeye ukiwa unaongelea sana anapenda mchezaji, anakuwa anaongelea sana nani, mabeki nani huyu Onyango, anampenda Mkude. Kwa hiyo anakuwa anawapenda penda sana hasa wabongo wabongo. Vitu kama hivyo.
Turudi sasa kwenye mchezo husika huu wa leo ambapo umeona Geita Gold dhidi yenu Yanga.
Sawa. Geita Gold wamecheza vizuri, pia na Yanga wamecheza vizuri. Kwa hiyo mchezo ni matokeo tu. Kwamba leo imepangwa Yanga washinde, basi wameshinda, wamechukua pointi 3, lakini Geita wamecheza vizuri na Yanga pia wamecheza vizuri.
Mchezaji gani amekuvutia wewe leo?
Leo mchezaji alionivutia sana kwa game nilivyoliona, unajua wote wamepambana. Kwa hiyo kusoti kwamba nani amewini zaidi inakuwa ni kazi ngumu. Kwa hiyo wote wamepigana na goli imepatikana. Kwa hiyo mimi naona wote wamecheza vizuri. Ila kipa naye nampa hongera sana kwa sababu amejitahidi kuokoa michomo kidogo.
Kipa wapi?
Kipa wa Yanga Didier Diarra.
Mechi sasa 45 kwenye ligi bila kupoteza mchezo wote. Hii kwako wewe mwana Yanga unaipokeaje?
Sisi tunamshukuru Mungu kwa sababu inatupa faraja mashabiki. Kwanza kwenye klabu bingwa hatukuwa vizuri. Tumetoka tumeangukia shirikisho. Kwa hiyo ila wachezaji au timu iwape furaha wananchi, wana Yanga. Inatakiwa kwenye ligi basi tujitahidi. Inatakiwa tubebe ubingwa, basi kule nje inshallah msimu ujao basi tutaenda vizuri. Lakini hii ni faraja kwa wanajangwani kwamba point tatu tunavyochukua na tunataka tubebe ubingwa, basi tujipange kwenye klabu bingwa nani round inayofuatia.
Sawa, ligi kuu ya NBC mnakaa mnaendelea kukaa kileleni, lakini mtani anasema mmekaa kwa muda tu, mtampisha muda wote na ubingwa wa ligi kuu kwa msimu huu ni wa kwake.
Asahau hizi point tatu kuzirudisha, hizi point tatu kuzirudisha ni ndoto. Kwa sababu bado tunasema ni ndoto kwa sababu gani? Bado sasa hivi yeye mawazo yake yako nje. Sisi yapo shirikisho pia bado tuko ndani, tunataka tuchukue ubingwa ili msimu ujao tufanye vizuri, tujipange tufanye vizuri. Kwa hiyo katika position mbili mtaka vyote kwa pupa, anaweza kukosa vyote. Kwa hiyo abaki nje, humu ndani asubirie.
Kwa mke wako amesema ni shabiki wa Simba.
Yeye ni Yanga,
Na yeye ni Yanga. Kwa hiyo watoto bana, mama Yanga, baba Yanga, watoto wengine Simba.
mtoto mwingine Simba.
Jana alipopoteza mchezo likaaje?
Mechi ya Azam alilia na akula. Kwa sababu mwenzie alianza kumzomea, anamwambia amia amia Yanga. Alilia sana na akula.
Tumia sana. Sasa wewe kama mzazi unatumia nafasi gani sasa kumtuliza mtoto wako atulie? Au unamwambia amie Yanga wewe?
Ni mchezo, nikamwambia kila mtu anachotaka chake avumilie navyo. Sisi tumetolewa klabu bingwa, alimcheka sana mwenzie na yeye akalia mno. Kwa hiyo ni hivyo football.
Sawa, unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo mchezo ni burudani. Mara kwanza nilipokuwa nimekuja hapa nikaona namjaribisha nguo nikasema bana katoka na mwanae nyumbani, lakini katuwekea hapa ufafanuzi kasema ni mtoto ambaye kimo chake ni sana cha mtoto wake, lakini pia ukimwangalia anaweza kuwa kama mwanae tu. Kwa hiyo mimi kusema kwamba mtoto wake ni sawa kabisa. Baba ni Yanga, mama ni Yanga, katika watoto wao kuna mmoja Yanga na mwingine ni Simba. Kwa hiyo yeye leo ananunua uzi wa mtoto wake ambaye ni Simba. Burudani kumfariji.
Ni mfariji kwamba Dube amewaumiza. Kwa hiyo ili awe vizuri nikimpelekea zawadi hii, yale machungu ya Dube yatapoa.
Hujawahi kumnunulia jezi?
Jezi alinunuliwa na mama yake, kwa sababu mimi jezi ya Simba kununua ni vigumu, alinunuliwa na mama yake.
Sasa leo imekuwaje?
Ila leo namnunulia ili machungu ya Dube aliyomuumiza basi atafurahi.
Sawa, na una ujumbe gani kwake akiangalia Mpenja TV au unamwambia kitu babake?
Kwamba
Una ujumbe gani kwa mtoto wako kama ataangalia Mpenja TV pap, afu anaona baba kumbe kaniambia hivi?
mimi ninachomshauri mwanangu kwamba kama anaipenda Simba au ana uvumilivu, matokeo ndio jinsi yalivyo. Kwamba wanapofanya vizuri kule sisi wanatucheka basi tunavumilia. Kwa hiyo yeye akitokea matokeo kama ya juzi ya nani ya Azam basi avumilie, ndio maana ya mpira.
Sawa, mimi nikushukuru sana.
Basi asante sana.
Mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga, na kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tulikuwa hapa jijini Mwanza katika dimba la CCM Kirumba ambapo tulishuhudia mtanange wa ligi kuu ya NBC kati ya Geita Gold dhidi ya Yanga Sports Club, mchezo ambao umemalizika kwa Yanga kuondoka na alama tatu kwa mkwaju wa penalty kutoka kwa Bernard Morrison. Sisi Mpenja TV tunakwambia tunazungumza michezo na tumedhaminiwa na K4 Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi. Mapembe Lukago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania. Fabulous Perfume, wauzaji wa manukato mazuri kwa ajili ya wanawake na wanaume, wanapatikana kule Sinza madukani. Merere Sportswear, wauzaji wa vifaa vya michezo wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mtaa Mafia, karibu kabisa na ofisi za TTCL. Vunja Bei, wauzaji na wasambazaji wa jezi za Simba Sports Club.
Blaza, nikwambie kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, au nimuonyeshe hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Oh, in! Wow.